Je, unafahamu kwamba ili uweze kufanikiwa kwenye kitu chochote kile unatakiwa kuwekeza nguvu yako ya kutosha? Yaani energy yako yote unatakiwa itulie sehemu moja au uiwekeze sehemu moja ili uweze kufanikisha jambo fulani au uweze kufanikisha biashara fulani. Tatizo letu wengi sio ukosefu wa uwezo, isipokuwa tatizo letu sisi watu wengi ni kutapanya energy. Yaani mtu unaanzisha biashara nne kwa wakati mmoja, unaanzisha biashara tatu kwa wakati mmoja, wakati biashara moja baada ya nyingine hujaimaliza na hujajua, je, hii biashara imesimama enough na ninavyohitaji mimi? Sasa watu wengi anaamini kwamba akianzisha biashara nyingi kwa wakati mmoja basi anaenda kupata pesa nyingi, kitu ambacho sio kweli. Unatakiwa kuanzisha biashara moja, ukimaliza na kuona inaweza kujiendesha yenyewe hata usipokuwepo, basi una uwezo wa kuendelea kufungua another source of income au kufungua biashara nyingine. Ukikimbilia kila fursa unaweza usifanikiwe au unaweza ukakosa fursa zote. Unatakiwa kuwekeza nguvu kwenye biashara moja ambayo inahitaji uipe muda, aidha hata mwaka au miaka 2 kutegemeana na biashara unayoifanya. Then baada ya hapo sasa, ukishaona una uwezo wa kuirani hiyo biashara na hata ukitoka una uwezo wa kuiacha ikajiendesha yenyewe chini ya uangalizi wa wasaidizi wako, hapo unaweza kufungua biashara nyingine, sababu umeshajenga msingi imara wa biashara moja. Sasa wengi wetu tunaendesha biashara nyingi zikiwa hazina misingi, lakini pia zikiwa hatuja master namna sahihi ya kuweza kuendesha zile biashara. Mwisho wa siku unakuta biashara zinakufa na unajiona tena huwezi kufanya biashara au huna experience na biashara hizo, kitu ambacho sio kweli. Chagua lengo moja la biashara yako au chagua lengo moja la biashara au fursa moja ya biashara, ifanyie kazi, jifunze vya kutosha kwenye hiyo biashara, hakikisha una uwezo wa kuweza kupambana mpaka ukaisimamisha, unaweza kupambana mpaka hiyo biashara ikaweza kujiendesha yenyewe, ndipo uanze lengo lingine au biashara nyingine. Jiulize, ni biashara ngapi ambazo zimekufa kwa sababu ulikuwa hujawekeza nguvu ya kutosha au ulikuwa umefungua biashara nyingi kwa wakati mmoja. Na ukishajua hivyo, basi tambua kwamba hizo biashara zote unaweza kuzifanya na zote zinaweza kukufikisha sehemu unayotamani wewe kufika, isipokuwa unatakiwa kuanzisha biashara moja baada ya nyingine, ndipo uweze kuona matunda.